Ni club tu, in the club tour.
Nakubali mzee wangu. I know la story kidogo na vitu kama hivyo hapo hivi. Inakuwaje mwanangu?
Zihusu in the club tour, zisihusu vitu vingine.
Yes, I know.
Ndio.
Okay, inakuwaje mzee Harmonize?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
First time kabisa Kahama tuko right now. How do you feel by the way kupo Kahama kwa mara ya kwanza?
Blessing, blessing. Yeah.
Okay, it's a blessing, but najua hii show imekuwepo announced more time sana kuhusiana na in the club tour na vitu kama hivyo. Tumeanza Mwanza, Juice Cuts, leo pia tuko Kahama, au sio? Mapokezi kama mnaje kwa upande wako?
It's a vibe. It's a vibe. Unaona kabisa kwamba watu wapo excited kumuona Konde Boy akiwa ana perform. Ana sidhani kama patatosha pale African Lounge. Nilikuwa naongea na manager hapa, naona kwamba tunaweza tunafanyaje ikiwezekana ile eneo lote tuweke security. Like pakiwa hapatoshi pale ndani watu wasimame hata nje, yani mageti yatufumue yani.
I know.
I don't know, but what I need is vibe, what I need is club experience. So imekuwa ni more than tulicho expect.
Okay. Hiyo nisho kusema kwamba kujaza ukumbi na vitu kama hivyo. Nakumbuka pale wakati tuko kwenye mapokezi, kwani stand by the way pale. Ulizungumza issue kwamba mapokezi hapo kwamba kubwa vile, ukasema unahisi kwamba sehemu itakuwa ni ndogo sana ile pale hivi kwa ajili ya show na vitu kama hivyo. Alafu ukasema kwamba una wish uingie uwanjani pale Taifa. Issue uliongea ama unataka take serious kabisa kwenye huu mchongo?
Well, mi nitakuja uwanja wa Taifa Kahama, lakini this is in the club tour. Now what I need is people to come to the club and enjoy the club experience.
Okay.
So next time nitatangaza kwamba nakuja Kahama uwanja wa Taifa, na I believe Konde Gang FC ni timu kubwa sana, watu watajaa.
Okay.
I believe hapo tutakuwa na nafasi.
Okay, haina noma.
Yeah.
Shukrani sana.
One love, my niggas. So let's link up tonight.
Poa poa.
African Lounge kesho kutwa tarehe 3 tutakutana Shinyanga in the club tour inaendelea Tanzania nzima. So shout out to all my fans all over the world, man.
Okay.
One love.
What up?
Nifanyie tu interview afu baadaye nakuja kuonana naye.
Mwanangu, unajua leo umekuwepo na vibe sana, au sio? Kuanzia mapokezi na vitu kama hivyo nimekuona tena mapokezi pale.
Nakubali, nakubali.
Najua umekuwepo ukitamani sana kukutana na Harmonize, au sio bwana eh? Kwa sababu vile vile kufanana na vitu kama hivyo hapo hivi.
Kweli kweli.
So umemcheki leo pande za Kahama, au sio?
Ndio.
Unajisikiaje kwanza kwa upande kuweza kumuona Harmonize today?
Kwanza mimi najisikia furaha kubwa sana. Tena napenda kuwapongeza hata nyie waandishi wa habari. Mmenipa support kubwa sana. Hata kwake yeye nashukuru amenipokea vizuri. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu tu. Japokuwa bado show inaendelea, tutazidi kufanya mambo mengi sana. Au sio?
Najua kutokana na vile ambavyo umeona leo Harmonize, au sio? Umekuwepo ukitamani labda kuweza kuzungumza naye vitu kadhaa, labda mpiga naye story na vitu kama hivyo. Cha kumwambia hasa ambacho labda ungepata chance ya kuweza kuonana naye ni kipi hasa?
Kikubwa mimi nimetokea kufanana naye kweli, na ni baadhi ya watu wengi wameniambia hivyo. Kwa hiyo na mimi namkubali, na mimi ni mtu ambaye anafanya muziki sana. Kwa hiyo japo akiwezekana kwamba akiniinspire, naweza nikafanya na nikapiga tena hatua kwenda mbele.
Okay, mwaka nadhani mwezi uliopita au sio, au kama sio mwaka jana, nafikiri mwezi wa 11 alikuja Nandi hapa, au sio?
Ndio.
Alikuwa na show pale Nzengo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ukapata time ya kuweza kupanda pale stage uka show love katika ngoma ambayo ifanya na Harmonize, ukapandisha pale stage na vitu kama hivyo. Leo pia sasa yupo sasa mhusika mwenyewe ambaye ndio unafanana naye, au sio? Ukipata chance ya kupanda pale stage unafanya kitu gani hasa kikubwa ambacho natamani uweze Harmonize aweze kuona kutoka kwako, yani kwamba ukifanya hiki yeye aweze kukielewa kwa upande wake, ni kipi hasa?
Kwangu mimi nikipanda pale stejini na ngoma zaidi ya 4 au 3 nazo zikubali sana, ambazo mimi nimefanya mwenyewe, sawa. Na kwa kumkubali yeye naweza kumpigia hata shongo yake ngoma moja tu kwa ajili ya upendo. Au sio? Kwa yani nasikia furaha kubwa sana brother.
Tutegemee kipi hasa kwa upande wako kutokana na vile ambavyo copy na Harmonize, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya watu pia ambao wamefanana na masters za kutumia fursa na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wako uko maeneo hapa hivi, alafu umepata nafasi nzuri sana kuweza kukutana na Harmonize, lakini pia ule kufanana nazungumzia, au sio? Kwa upande wako una kipi hasa kuweza kujivunia kwamba nafanana na Harmonize, nje ya kufanana naye, kipi hasa ambacho una enjoy sana ukiwa na Harmonize au ukimuona Harmonize?
Kwanza kikubwa sana ni yani muonekano, afu jamani mtu ambaye anajituma, anafanya vizuri Tanzania mpaka nje. Kwa mimi mwenyewe najivunia kwa sababu yule jamaa hana kashifa mbaya bwana. Unajua? Ingekuwa ni kashifa mbaya hapa mjini ingekuwa labda ni purukushani. Kwa kuwa kwani yeye ni mtu mwema na mimi ni mwema, kwa hiyo tunaishi tu. Yaani sioni kibaya kwamba kufanana naye ni kesi, hamna.
Any comment kumwambia Harmonize right now, najua baadaye anaweza kana kusikiliza na vitu kama hivyo.
Comment yangu ni kwamba bwana Konde Boy mimi nimefanana naye na ninapata changamoto sana huko mtaani anapokuwa anajichanganya. Kwa nachoomba kwamba nisaidie hata kama kinichukua kunikuwa sehemu, kazi yote mimi nafanya tu kwa mradi kwamba niwe karibu na Konde Gang.
Okay, nice. Basi hiyo umezungumzia kuhusu changamoto, au sio, kwamba kufanana na Harmonize unapata changamoto kadhaa na vitu kama hivyo. Nipe changamoto kama mbili ambazo umeshaziface baada ya kuona kana kwamba upo unafanana na Harmonize sana.
Changamoto watu walikuwa wananijaa mara nyingi nyingi sana.
Mara yani mtu anapokuja labda wewe hujategemea, yani from nowhere anafika na kukurupua mara hivi mara hivi, Konde Konde Konde. Kwa hiyo unakuta yani wakati mwingine hata yani muda wa kufanya kazi unakuta uko kwenye mazungumzo. Tumeshanipata hapo brother.
Au sio? Wazi, tuna swali jingine?
Umesema unafanya muziki.
Kweli.
Ushaipanda kwenye jukwaa kubwa lolote kama hili la Harmonize leo?
Mara ya kwanza nimepanda kwenye jukwaa la Nandy, nikaperform ngoma ya Acha Lizame ambayo amefanya na Konde Boy na Nandy kaposti. Kwa hiyo na yeye ninamshukuru sana, amenipa support kubwa. Watu wengi wamenifahamu kupitia yeye.
Big time bro.
Nakubali.